Kama hawakubaliani basi tuma jeshi, sisi tunaenda kukamata kijeshi.
Deus Mwageni ndio mwenyekiti wa Igoma Saccos, anathibitisha juu ya usugu wa madeni katika sakosi hiyo ambayo kwa sasa inatajwa kuwa katika hali mbaya ya kufilisika kutokana na ukosefu wa uaminifu wa wanachama ambao wanakopa fedha zaidi ya miaka 3 nyuma na kushindwa kuzirejesha mpaka hivi leo, na hivyo kufifisha uwezo wa sakosi hiyo kujiendesha kiuchumi. Aidha, Bwana Deus amemshukuru mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka kwa agizo lake la kuwataka wale wote wanaodaiwa na vyama mbalimbali vya ushirika kikiwemo chama chake cha Igoma Saccos, ambapo amesema kuwa kauli hiyo itahamasisha wadaiwa sugu kujisalimisha kabla ya mkono wa sheria kuanza kufanya kazi yake hapo tarehe 11 mwezi Desemba mwaka huu.
Ni wazembe kulipa mikopo, halafu pia ukifuatilia wanaleta matatizo, hawatii amri ya viongozi. Changamoto ni kwamba pengine ukifuatilia sana ni uchumi, watu uchumi umeshuka. Mpaka mwezi wa 9 ilikuwa milioni 290 kwenye chama, kiasi kwamba tumeferi, mapato hamna. Kwa hiyo tunaingia hasara, chama kinaanza kutumia mtaji wa chama kwa sababu watu wengi mikopo imebaki na wanachama.
Baadhi ya wanachama wa sakosi hiyo wanakiri kuwa miongoni mwao wapo wadaiwa sugu, na hivyo kumtaka mwenyekiti wa sakosi hiyo Bwana Deus Mwageni kuwa mkali zaidi ili fedha hizo zirejee katika mzunguko wa sakosi hiyo.
Na nitakamata tu hao wote mpaka walipe hela yote bila utani, kwa sababu mimi nalipa hela kila inavyotakiwa. Hasa itakuwaje hao wenzetu wanaregesha kwa kuchelewesha? Nachotaka kama hawakubaliani basi tuma jeshi, sisi tunaenda kukamata kijeshi.
Lakini hali ninayoiona hii siwezi kutafuta hela kuileta hapa. Samahani kwa kusema hivi, nataka nipone mimi na wengineo. Kama hujatafuta jibu la hawa ambao wamekopa warejeshe hela, mimi nasema mimi siwezi kutafuta hela kwa nije nilete hapa, itatosha iliyoko hapa.
Lakini ushauri huu tunaopewa na wataalamu wetu kwamba sisi ndio tunaifanya SACCOS ife. Hebu Mungu atusaidie tuamke sasa.
Watu hapa sasa tunakaangika hapa wakati pesa zipo na sisi.
Exaudi Sapali ni afisa ushirika mkoa wa Njombe.
Watu mmechukua fedha kwenye sakosi yenu, hamtaki kurejesha, mnatarajia nini? Kwa mimi msisitizo kama msimamizi wa vyama vya ushirika katika mkoa wa Njombe, naomba nisisitize kauli ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba fedha mlizozichukua za sakosi hii hapa mzirejeshe. Grace period aliyotoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba ifikapo tarehe 11 Disemba kila mtu awe amesharejesha mkopo wake kwenye chama cha ushirika, iwe ni Igoma au mahali pengine popote. Baada ya tarehe 11 Disemba zitachukuliwa hatua zingine, itakuwa ni hatua ambayo sio nzuri. Naomba ndugu zangu tusifike hapo.
Mnamo tarehe 24 mwezi wa 10, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka alizungumza na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika na wadaiwa sugu, ambapo aliagiza ifikapo tarehe 11 mwezi wa 12 kila mdaiwa awe amelipa fedha alizokopa katika vyama vya ushirika.
Vyama vyote vya msingi vihakikisha kwamba wadaiwa wote wamerejesha fedha hizo kutoka leo tarehe 24 mpaka tarehe 11 mwezi wa 12. Tarehe 11, naomba mnielewe vizuri. Nasema tarehe 11 nitapokea taarifa. Nishapokea tarehe 11 nitatoa hatua zitakazochukuliwa za kisheria dhidi ya yote yule ambaye hakulipa fedha hizo.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote.
Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.